Bana, mambo vipi?
Hello.
Nakuaje?
Hey.
Nakusikia, nakuaje?
Sasa kwema?
Kwema bana, upo live hapa kunako YouTube channel ya Nyundo TV na nimekupigia juu ya tupate kuzungumza kuhusiana na video ambazo ulikuwa umeziposti zikimuonyesha wasanii naweza nikasema hivyo wa muziki wa Bongo Flava, kwa maana kwamba Macvoice sambamba na Best Nasso.
Eh?
Kwanza nataka unifahamishe kwamba jifahamishe, niambie jina lako kamili, unaitwa nani na upo maeneo gani sasa?
Ya sasa hivi inaitwa Paulo Doto, niko Ikinabushi Bariadi.
Uko Bariadi.
Eh.
Hizi video ambazo ulikuwa umeziposti kwenye mtandao wa TikTok ni video ambazo umerekodi wewe ama umetumiwa?
Akia tulirekodi na jamaa wangu tulikuwa naye Bariadi pale kwenye show. Macvoice na Best Nasso.
Mlikuwa kwenye show ya Best Nasso na Macvoice.
Mgodini pale Ikinabushi.
Ni mazingira gani yale ambayo show ilikuwa imefanyika? Ni ukumbi wa design gani? Hebu uelezee kidogo walau Watanzania wapate kufahamu.
Ule ni ukumbi tu, yani kwenye baa kuna jamaa mmoja anaitwa Bahati kwenye baa mgodini pale.
Kwa maana kwamba pale ni mgodini.
Ni mgodini, mazingira mgodini kabisa, sio kwamba wala nini, mgodini yale mazingira ni kawaida tu kwa msanii. Msanii yote akija kwenye mgodi hivyo hivyo, hata kina Best kina nani kina Nei wanakujaga hivyo hivyo.
Kwa hiyo sio Best Nasso tu na Macvoice, hata Nei naye huwa anakujaga.
Wanakuja hadi kina Nei hivyo hivyo.
Msanii gani mwingine huwa anakujaga?
Yaani wote mpaka kina Nei, yawe kuona kina Sami na wanatembea tu mgodini kama kawaida.
Aha. Inaonekana kama wasanii wanalipwa hela nyingi sana wakija maeneo ya huko eh?
Maeneo yako tunajua ni mgodini, hela nyingi.
Aha.
Yaani mazingira ni kawaida tu, wala sio na nini. Watu wengi sema mazingira ndo ya mgodini ndo na watu wanatatanisha, wanasema mazingira gani hayo?
Lakini wewe umeona hata wewe watu wanashangaa sana vile mazingira yalivyokuwa, watu kama wanaona kama kuna tope tope hivi. Uliona mazingira kama watu wakiwa wanashangaa, si ndio?
Watu wanashangaa wanasema mbona kama kwenye zizi la ng'ombe?
Kama zizi la ng'ombe hivi.
Hamna, yale mazingira ya kawaida. Tunajua watu mgodini, tunaona watu wana gambuti miguuni nini. Yale mazingira ya kawaida tu mgodini.
Na Macvoice ni mara ngapi kuja huko?
Macvoice ndio mara ya kwanza kuja hapo mgodini.
Ila Best Nasso.
Sasa yani yule yani kama yule mwenye baa yule Bahati ni kama jamaa yake kabisa. Kila mgodi kila anatembeaga mgodi. Kwa mfano kama yule mgodi ukiisha anahamia mgodi mwingine, yani anatembeaga tu peke yake. Kalole tulikuwa naye mtu mgodini, mgodi yote anakujaga yule jamaa.
Kwa hiyo Best Nasso yeye kuja migodini ni kawaida yake, yaani yeye migodi kwa migodi.
Yaani mara nyingi kama juzi mimi kwa mfano hapo nimetoka, ilikuwa siku ya tarehe 24.
Ndio.
Hapo nimetoka nikaenda KAHAMA, mimi natembeaga migodini, umeona? Tunabaa tena leo nimelala KAHAMA Mwime hapa. Kakutana jana jioni anatangaza 20%. Nani huyu nani huyu? Juma Nature. Na alikuwa mazingira kama hayo. Juma Nature alikuwa mgodini hapo Mwime. Leo tu ndo amekuwa kwa leo. Yaani mazingira ni ya kawaida tu.
Kwa hiyo hapo tunapata kuna Best Nasso, kuna huyo Macvoice, kuna Nay wa Mitego, kuna Juma Nature, wao ni kawaida kuja maeneo ya migodini huko.
Maeneo yani hayo ni kawaida.
Na msanii gani mwingine ambaye umemsahau ambao umeshawahi kuhudhuria show yake huko migodini?
Wengi mno kuna 20.
20%. Aha, mwingine?
20, yani wasanii wengi wengi sana wanakujaga, yani kasoro hawa labda wakubwa wakubwa, lakini hawa wa kawaida hawa yani ni kawaida sana, kila siku wanakujaga. Kina Sami na shai kuwaona, kina Neri
Na hawa wasanii wa sasa hivi wakubwa wakubwa labda Harmonize, Diamond, Alikiba washawahi kujaga huko?
hao uongo sana sijawahi kuwaona hao.
Aha.
Lakini hao wengine yani asilimia kubwa tunawaonaga tu mgodini wanakuja.
Lakini nikawa najiuliza, lakini kama mgodini ni sehemu ambapo mara nyingi huwa watu wanapata pesa wao wenye migodi, kwa nini wasiboreshe yale zile ukumbi, wasiboreshe? Mbona ukumbi zimekuwa vile tope nini?
Hamna, unajua nini? Hizi migodi ni kama migodi yani zinaishaga. Na maana mnaweza ukaweka ukumbi wa moja kwa moja mgodi ukaja ukaisha, watu wanahamaga. Yani hapa unasikia chimbo jingine watu wanahamia huko.
Pale sasa unabaki hivyo hivyo, ndio maana wanaogopa kuibadilisha kwa ajili ya hiyo.
Maana niliona hata Best Nasso alikuwa amevaa viatu vibovu vibovu, nikawa najiuliza ndio viatu vyake ama alivaa kwa sababu ya mazingira.
Ni mazingira.
Kwa hiyo kule mtu akiingia lazima kama anakuwa na vitu visafi lazima viweke pembeni kwanza. Lakini wewe si uliona vile ambavyo video ulivyopost watu wakawa wanashangaa huku ni wapi, watu wanajiuliza maswali ni mengi kweli kweli.
Maswali mengi mengi hapo ni wapi? Mbona kama wengine wanauliza mbona kama kwenye zizi la ng'ombe? Hamna, kawaida.
Muda mwingine watu wanasema mbona bodyguard wenyewe nao wanaonekana kama wamechoka hivi.
Bodyguard wenyewe yani kama wamejani. Pala wengine wanasema hivi, mbona viatu nimeona viatu vya Best Nasso, viatu gani hivyo? Hamna, ile ni kawaida tu yani.
Na Bahati yeye ni baa yake inaitwaje?
Ile ba
Ya Bahati.
inaitwa Bahati Pub.
Bahati Pub.
Bahati Pub, yani Bahati Pub.
Ipo maeneo gani vile uliniambia?
Kinabushu Bariadi.
Bariadi ndani vijijini huko, si ndio?
Kijijini Kinabushu mgodini.
Mgodini.
Kinabushu.
Kuna uwezekano kwamba watu wa migodini wakawa wanalipa hela nzuri sana, ndio maana wasanii wengi wanakimbilia huko eh?
Yani mgodi ukichangamka wanaitaga mno, wanakujaga mno. So unajua mambo ya hela haya, mgodini humo ndio hivyo, yani kama ziwani.
Na kiingilio kwenye ile show ya Macvoice ilikuwa ni shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Na hakuna hivi inaweza kawa ni watu wangapi wameweza kuingia kwenye show ya Macvoice?
Kwenye ile show watu ni wengi wengi, na maana wanaingia kwa wanaingia watu wa hata 300 400 hivi
Watu 400 wanafika.
wanafika hivi.
Ina maana kumbe baa ni kubwa kiasi hicho.
Ni baa kabisa kubwa.
Lakini kama mgodini kwa nini kiingilio inakuwa shilingi 3,000? Kwa nini singekuwa hata shilingi 10,000 hivi 15,000 walau wasanii wapate pesa za kutosha zaidi?
Wale wanaingia kwa sababu unajua kule ni kwenye maabaa. Kwenye mababu watu wanawaita hivi, na yule mwenye baa na yeye kama anatangaza jina hivi. Ile ni kawaida tu, maana na yeye anamlipa kiasi fulani, na yeye anajua kwamba anatangaza baa alafu anauza nani.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Bahati Pub ikawa amepata jina zaidi mara baada ya kwenda Macvoice na kina Best Nasso, si ndio?
Wanakujaga wasanii wengi mno.
Na unaweza ukahisi ama ukafahamu labda hakuna Macvoice kwa ukubwa wake ule, labda anaweza kama amelipwa shilingi ngapi kufanya show?
Hamna, siwezi nikafahamu analipa shilingi ngapi.
Huwezi kufahamu. Wala Best Nasso ile kuja kila siku ingia na kutoka, huenda kawa analipwa kiasi gani cha pesa.
Ile siwezi kufahamu, ni ngumu.
Lakini show zote za Best Nasso nazo huwa mnaingia shilingi 3,000.
3,000 kabisa.
3,000. Yaani mmeshazoea mtu yote ambaye anakuja maeneo huko kiingilio shilingi 3,000.
Kwa mfano kama nimekuta hapa jana kama mwime hapa.
Ndio.
Nimekuta Jumanecha
Ndio.
5,000 moja dabo 5,000 5,000, lakini kwa kiingia kwa mtu mmoja ni ile ile tu 3,000.
Msanii gani ambaye huwa akija huko hela yake inakuwa kubwa zaidi kiingilio?
Huku labda kina Nei 5,000.
Na hii shilingi 5,000 eh?
Nei 5,000, na tano chai kumuona mgodini hapo Tambalale na yeye ilikuwa ni 5,000.
Aha, nani huyo?
Stamina
Stamina.
5,000, lakini hao wengine 3,000 4,000 3,000 4,000.
Kwa hiyo pale ni Stamina shilingi 5,000 kiingilio chake, na ya Mitego shilingi 5,000, lakini hawa kina Best Nasso, Macvoice wa shilingi 3,000 kiingilio.
3,000. Niliona kuja kina na Kibela 3,000 hiyo hiyo.
Na Kibela naye shilingi 3,000. Bana, mimi nashukuru sana, nilikuwa natamani tu nipate mtu ambaye yupo maeneo hayo, sehemu ambapo video imechukuliwa, walau nizungumze naye mawili matatu ili tuwatoe wasiwasi wa Tanzania wafahamu kwamba yale ni mazingira gani. Kwa hiyo usishangae kuona nimekupigia ukaona nimepost YouTube channel ya Nyundo TV ndugu yangu.
Hamna noma kabisa, yani ndio hivyo. Mimi kwa jina kabisa halisi tunakoishi hapa naitwa Iliangoni na marapa Bariadi huko.
Wabaliadi, si ndio Elia?
Yani huko ndo kwetu Bariadi huko kabisa.
Sawa, naweza nikapata mawasiliano ya muhusika wa Bahati Bar, Bahati Pub.
Kwa bahati.
Ndio.
Aha, mpira wa bahati sasa hapa nimesafiri kidogo, niko Kahama.
Ndio.
Labda mpaka kweli kurudi kule.
Basi mimi nitashukuru ukirudi, namba nipatie namba yake nipate kuzungumza naye haya ambayo nimezungumza na wewe niweze kuzungumza naye ili mradi nipate kuwajuza zaidi wa Tanzania.
Haina shida kabisa.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Hata mimi nashukuru pia.
Asante.